Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Semina zetu hizi, na tukiwa tunaendelea kuyataja mambo ambayo ni halali kufanywa na mtu aliyefunga, yani kufanywa na mfungaji kuyafanya haya. Tukasema istimalu bukha muzili raihati alfam, kutumia spray ambazo zinaondosha harufu mbaya mdomoni. Wastimal bukha arrabwi, na kutumia spray za wale watu wa pumu wenye tatizo la kupumua. Kutumia spray hizi ndugu zanguni ni jaiz kwa aliyefunga, inafaa. Na swali hili aliulizwa Alimamu Ibn Uthaymin rahimahullah, lakini pia liliulizwa jopo la wanawachuoni la kudumu ambalo kazi yake kama tulivyosema ni kufanya tafiti mbalimbali za kielimu, kadhalika pia kutoa fatawa mbalimbali za kielimu. Waliulizwa na wao wakasema ni jambo ambalo linaruhusiwa kwa mfungaji kutumia vitu hivyo. Katika mambo ambayo ni halali na tumekuwa tunajiumiza sana wafungaji, na imefikia hatua mpaka kuna watu wanaona saumu ni adhabu, ni suala la kung'oa jino, qal'u ad-dirs, kung'oa jino au gego. Alla yablaa ad-dam, inafaa lakini kwa sharti moja tu, achunge asije akameza ile damu ambayo itakaotoka kwa sababu ya kung'oa nini jino lake. Kwa mimma yubahu lisaim qal'u ad-dars au ad-dirs au hashuhu, miongoni mwa vitu ambavyo vina ruhusiwa kwa mfungaji kung'oa jino au kuliziba. Wa hadhihi fatawa al-lajna ad-daima wa fatawa Ibn Uthaymin, na hii ni fatawa iliyotolewa na jopo hilo la kudumu la wanawachuoni, kadhalika ni fatawa pia ya Imam Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Lakini pia kuwatembelea wagonjwa wa majeraha mbalimbali, ya nje inaruhusiwa kuwatembelea wagonjwa hodi za majeruhi ukiwa umefunga. Wa hadha amrun wadihun liannahu la alaqata lahu bilmaida wa ma yadkhulu ilaiha, na hili liko wazi kwamba hani jambo liko wazi kwa sababu halina mafungamano yoyote na kitu ambacho kinaingia tumboni. Hakuna kitu kinachoingia tumboni kwa wewe kutembelea hodi kama hizo. Lakini pia katika mambo yanayoruhusiwa na imekuwa ni mtihani mkubwa na maswali mengi tunakumbana nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaamua kuwasaidia na kuzisaidia nafsi zetu Waislamu kuwaelekeza jambo hili, tahlilu dam, tahlilu ad-dam walau akhara ila al-layl kana aula. Yafaa mtu kupima damu au kutoa damu kwa ajili ya kupima malaria mfano na maradhi mengine ambayo yanapimwa kwa kutumia nini, damu.
Kwa hiyo mtu lau akapatwa na homa akaenda hospitali akatolewa ile damu kidogo kwa ajili ya kupima ima ni HIV na magonjwa mengineyo, inaruhusiwa. Lakini lau kama atachelewesha mpaka usiku akafanya jambo hilo, itakuwa ni bora kwake, itakuwa ni bora kwake. Tahlilu dam in kana yasiran liyanzura at-tabibu al-fahs fahadha la yu'taddu muftiran au mufattiran. Kutoa damu ikiwa ni ndogo ili daktari aweze kuangalia kipimo, aweze kuangalia nini kipimo. Hili jambo hili ndugu zanguni halizingatiwi kwamba unakuwa umefungua. Kwa unaruhusiwa ukiwa umefunga ukapima malaria, unaruhusiwa ukiwa umefunga ukapima HIV, unaruhusiwa ukiwa umefunga magonjwa yote yale ambayo yanahitaji nini? Damu. Na hii ni fatawa aliyoitoa Ibn Uthaymeen na Ibn Baz. Sikiliza, anasema rajulun udturra ila murajaati almustashfa fi Ramadan wa huwa saimun walamma hadara ila almustashfa ukhidha minhu damun fahal yakhillu bisaumihi. Mtu imelazimika kwake kwenda hospitalini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani amejizuia, amejikaza, lakini imeshindikana, ngoja niende nikaone nasumbuliwa na nini. Inatokea homa kali, lakini alipofika hospitalini ikachukuliwa damu kwake. Je, hii damu iliyotolewa huyu mtu atazingatiwa kuwa amefungua? Jawabu likawa kama ifuatavyo: idha kana damu alladhi ukhidha minhu yasiran urfan fala yajibu alayhi qada'u dhalika alyawm, itakapokuwa damu iliyochukuliwa ni damu katika maeneo husika, ni damu ndogo kwao, na udogo wa damu hauna kipimo maalum, inazingatiwa na maeneo na madaktari wao wanaizingatia damu nyingi, damu ndogo. Na nielewa vizuri. Itakapokuwa damu ni ndogo kimazoea, fala yajibu alayhi qada'u dhalika alyawm, haitomuwajibikia mtu huyo kulipa hiyo siku. Wa idha kana ma ukhidha minhu kathiran urfa, na itakapokuwa jambo nini, damu hiyo iliyochukuliwa ni nyingi kutokana na mazoea eneo husika, damu kiasi hiki kwao ni kingi, fa innahu yaqdi dhalika alyawm khurujan min alkhilaf, mtu huyo atatakiwa kuilipa hiyo siku ili kujitoa katika nini, katika tofauti ya wanawachuoni. Kwa damu ikiwa ndogo, ndugu zanguni, ni halali, lakini kama utachelewesha mpaka usiku ndio ukatoe hiyo damu, itakuwa ni nini, ni vizuri kwako. Lakini je, ni ipi hukumu ya kuchoma sindano? Ya kuchoma sindano katika mshipa, sawa, au mshipa wa fahamu au mishipa mengine, ni ipi hukumu? Ni ipi hukumu? Kuna sindano zile zinachomwa maeneo haya, si mnaelewa? Ni ipi hukumu hiyo? Imetokea mtu, jamani, hili nalo wasomi wanatuambia halina shida kwa sababu halimfunguzi mfungaji, na hili si katika venye kufunguza. Lakini kitu kingine, istimalu alhukna asharjia, nilikwambieni katika wiki iliyopita kutumia alhukna asharjia, ambao wanasema kujiinika mtu au kuinama. Hii alhukna asharjia hapa yeye kaeleza akasema hivi, siku hizi zimekuja za kisasa, siku hizi zimekuja za kisasa, lakini yeye anaeleza hapo, wamina alhaqni almarufa alan ma yudau fi duburi inda shiddati alhumma. Na miongoni mwa aina hiyo iliyozoeleka pia ya matibabu haya ni aina fulani hivi, kitu kinawekwa katika tupu ya nyuma pale mtu atakapokuwa homa imembana. Hata watoto siku hizi wanawekewa vidude fulani hivi, Yaani mtoto akizidiwa homa imepanda, anaweza akaenda akaekewa kwenye tupu yake ya nyuma kijidude. Baada ya muda fulani ile homa inafanya nini? Inashuka. Zamani watu walikuwa wanatumia maji. Wanachukua kama mpira hivi. Ule mpira unakuwa na kijipaipu kidogo. Kwa mtu anaingiza kwenye tupu yake ya nyuma na yale maji kama kuinama vile. Alafu yale maji yakishaingia tumboni, ataenda ataendesha sana. Ataendesha sana. Na baada ya hapo homa kama ni homa ni nini inafanya nini? Inatulia. Walikuwa wanatumia sana vijijini. Hata mijini walikuwa wanatumia. Vijijini hutumia hata nini, majani ya maboga huwa yana kijipaipu kile. Huwa vijijini wanapenda sana kutumia, hasa kwa watoto. Mama atachukua maji ataweka mdomoni, alafu atachukua kile kipaipu kile cha majani ya maboga ataweka kwenye tupu ya mtoto, alafu atapuliza hivi. Akipuliza hivi yale maji yataingia tumboni. Baada ya muda yule mtoto atafanya nini? Ataendesha. Hii inatumika sana, ni katika tiba, siku hizi zimepotea. Lakini zamani usikii watu matatizo ya tumbo. Mtu akijihisi tumbo limechafuka, hahangaiki kwenda sijui kumeza manini wala nini. Anafanya tu hiyo basi, anaendesha, mambo yameisha. Siku hizi imekuja ya kisasa. Siku hizi wanafanya kisasa. Sasa je, ukiwa umefunga inaruhusiwa? Lakini pia wa minha aidha ma yudkhalu fi duburi min ajli alilmi bihararati almarid wa ma ashbaha dhalik. Lakini katika hili hili pia kinaingia pia kitu kingine ambacho ni katika aina ya vitu ambavyo wanavitumia, vipimo wanavyovitumia madaktari. Anaweza akaingia mtu mgonjwa akaja hospitalini, kila wakimpima homa yake hawajui joto lake liko vipi. Kwa hiyo inabidi kuna kifaa kinaingizwa katika tupu yake ya nyuma ili kutizama kiasi cha joto lipoje. Fakullu hadha la yuftir, yote haya hayamfunguzi. Vyote hivi havifanyi nini? Havimfunguzi mtu. Katika vitu ambavyo ni halali kwa mfungaji, natfu sha'ri al-ibtain wa qassu sharib wa halqu al-ana wa taqlimu al-adhafir wa tarjil wa halqu shu'uri ra'si ar-rajul. Hadhihi kulluha la mani'a minha lis-saimi. Kunyofoa nywele za makwapa au Kiswahili kifupi kunyoa nywele za kwenye vikwapa si haramu kwa aliyefunga, anaruhusiwa kunyoa kwenye kikwapa. Nywele za makwapani kunyoa si sunna. Sunna uzinyofoe. Sunna uzinyofoe kama unaweza. Watu kuna zile nini, siku hizi vilainishi viko vingi, watu wanatia, lakini si dawa zenye madhara. Siku hizi kuna wengine, kuna vitu wanapakaa, baada ya muda anaacha kwa muda kadhaa, akizivuta tu zatoka zenyewe. Ni yapi madhara ya kutumia viwembe na mfano wake kwenye makwapa? Kwanza, sehemu zile zinakuwa nyeusi sana, zinakuwa nyeusi, na wengi hatuwezi siku hizi kunyofoa na nini na mikono. Wengine zamani watu wanatumia majivu. Majivu haya mtu anaweka, baada ya muda anafanya nini? Ananyofua na zinatoka. Lakini ndio hivyo, uwe mvumilivu. Lakini wakasu shari, kupunguza masharubu, wa halqul ana, na kunyoa nywele za sehemu za siri, wa taklimu ladhafiri, yafaa pia kwa mfungaji kupunguza kucha, wa tarjil, na kutana nywele zake, wa halqu shuuri rasi rajul, na kunyoa nywele ni mwanamume. Lakini mwanamke yeye kama tunavyofahamu ni haramu kwake kunyoa nywele mpaka kwa nini? Kwa dharura. Mwanamke hairuhusiwi kunyoa nywele zake. Hadhihi kulluha, vyote hivi hakuna makatazo kwa mfungaji. Kwa hatuna nafasi ya kuwa kama vichaa tukiwa tumefunga, mtu nakuta nywele hanyoi, akati kucha, ukimwona nywele za sehemu za siri ndo kabisa mpaka Ramadhani ishe. Lakini pia nywele za kwenye vikwapa ndo usiseme. Yani watu wanaona kama kufanya hivi nini ni haramu kwao wakiwa wamefunga, lakini Uislamu ndio maana ukaita vitu hivi ni katika maumbile yetu, kwa sababu hata mwanadamu Ili maumbile yake yakae vizuri, lazima avitekeleze vitu hivi. Kwa nini? Mfano, mtu akiacha nywele za kwenye vikwapa zinasababisha harufu mbaya, kuchafua nguo zake. Utamwona mtu hata nguo zake kanzu utaziona zina alama tupo. Lakini pia madhara pia ya mtu kutopunguza masharubu, mtu itatokea sehemu unatakiwa munywe kwenye chombo kimoja watu wengi. Wewe yani ukiingiza tu kwenye kikombe yale masharubu ya shabaki, mtu akiona hivi anakereka. Lakini pia yanakuweka katika sura, yani muonekano. Lakini pia mtu kutonyoa nywele za sehemu za siri zinasababisha harufu. Ndio maana Mtume akatufundisha watu wasiache nywele hizo chini ya yani zaidi ya siku 40, zaidi ya siku 40. Japo sasa hivi kulingana na utandawazi kwamba imeonekana ni fashion, lakini sisi Kiislamu haifai, ni katika vitu ambavyo Uislamu umetukataza. Lakini pia kurefusha makucha ni katika vitu ambavyo Uislamu sisi umetukataza. Umetuambia sisi natakiwa kucha zetu tuzipunguze katika kila siku ya nini? Ijumaa ama Alhamis. Ijumaa ama Alhamis ni siku kwa Muislamu kufanya usafi. Ni siku kwa Muislamu kufanya nini? Usafi. Sasa utakuta watu sasa hivi kucha mtu ziko hivi. Tena anakwambia hii silaha yangu kabisa hii. Silaha yangu na naichoma na mafuta. Kwa unakuta mtu anapata tabu, anaichoma hii kucha na mafuta mpaka inakuwa ngumu. Na anakwambia nikikugusa nayo tu lazima uniachie, lazima uniachie. Haya Uislamu haukutufundisha. Haukutufundisha wewe, hukupewa silaha ya kucha. Kucha ni katika vitu ambavyo Uislamu umetuambia atakuwa viondoshwe katika miili yetu, ziwe katika wajihi ambao sheria inataka. Lakini pia kutana nywele, kutana nywele katika vitu vilivyosahaulika sasa hivi. Hata ukitizama vijana wengi utakuta mtu yuko rafurafu tu, yani ukimwangalia hatani nywele, hafanyi hivi, hafanyi hivi, mpaka kuna baadhi ya vitu imepelekea jamii imevichukia. Mfano, unakuta mtu anafuga ndevu lakini hazishughulikii, chafu, ni yani zipo zipo tu, kwa sababu ukimwangalia hana sababu za msingi, hana sababu za msingi. Tukiwa tumefunga, sio kwamba tumekatazwa kujiweka katika hali ya usmati na kuwa msafi mtu, hasa tunapokuja katika maeneo ya ibada. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, Qur'ani imetuambia hivyo, chukueni mapambo yenu, yani muje katika hali nzuri, usije msikitini mtu mchafu mchafu, kanzu haijanyooshwa, sijui hivi. Lakini mwangalie anapoenda kazini, yani kuna watu wa ajabu sana. Yani mtu anapokuja msikitini kama kafurushwa huko nyumbani, hebu nenda. Lakini anapotoka kazini, kwanza ikifika tu ile usiku kashauliza, zile nguo zangu za kazini zimeandaliwa? Zimeandaliwa. Kiatu kimepigwa dawa? Kimepigwa. Sijui hivi gari imeoshwa. Anakuja gari inawaka hivi, ngoja ashuke humo kwenye gari. Yaani gari imeoshwa vizuri, imepakwa sijui ni polish ni vitu gani, inameremeta mpaka unaweza kujiona. Lakini ngoja huyo aliomo kwenye gari ashuke umtizame. Kofia sijui kaiokota wapi, yaani chafu. Kanzu ndo usiseme. Yaani hata siku za Ijumaa hizi ukimwona mtu kasamehe sana, ataenda kuiokota kanzu ilikuwa chini ya begi ndo ataitoa, ataivaa. Lakini kusema tu Muislamu ajiweke walau smart hata siku moja tu katika wiki ngumu. Usmati Waswahili wanasema unaficha nini? Yaani kuna mtu ni smart ukimwona unaweza kusema huyu nikimuomba milioni 1 atanipa huyu. Lakini hana kitu. Au anaingia pahala watu wanamuogopa jinsi alivyo, yani msafi, yupo yupo tu, lakini hata ukimuomba shilingi 500 hawezi kukupa. Lakini alivyo vile anaheshimika. Lakini na kuna watu bwana, hata anacho we mwenyewe unaogopa hata kumwambia shida yako. Anacho lakini alivyo yeye alivyojiekaeka. Kwa hiyo tuwe makini kwamba tukiwa tumefunga pia usafi tunatakiwa tufanye nini? Tuzingatie. Kunyoa pia mwanamume nywele za kichwa chake anaruhusiwa, lakini kunyoa kisheria, sio kunyoa kama jogoo. Yaani mtu ukimwona huku nywele zote kaziondosha hapa katikati kama mchicha, ukimtizama. Hii ni katika aina ambayo ya kunyoa kiduku ni haramu.
Kiduku ni nini jamani? Haramu, hairuhusiwi. Siku hizi ilikuwa viduku ni kwa wanaume, lakini siku hizi viduku mpaka kwa wanawake. Wanawake anywa viduku na nini hivyo. Kwa hiyo ala kulli hal ni halali kwa mtu kiufupi kwamba kunyoa akiwa amefunga. Katika mambo ambayo ni halali, istimalu dawa liman'i alhaidh qabla siyam idha lam yadur. Inafaa kwa mwanamke kutumia damu, ni kutumia dawa kwa ajili ya kuzuia siku zake, ikiwa dawa hizo zitakuwa hazina madhara. Ikiwa zitakuwa hazina madhara, mwanamke anaruhusiwa kutumia kuzuia siku zake ili afunge. Tupo. Hili ni kwa madhhabu ya mwenye kitabu nilichokuwa natafuta haya naokuambieni. Lakini wanaochuoni wengi wanakataza na kusema kwamba bora mwanamke abakie katika ada yake, asiizuie, kwa sababu hakuna mpaka sasa dawa ambayo imeaminika kwamba haina nini, haina madhara kwa mwanamke kufanya hivyo. Dawa zote zimeonekana zina nini, zina madhara kwa mwanamke. Iliyo bora ili kukimbilia wajibu alafu akajidhuru yeye, ambaye atahangaika maisha yake akasababisha kansa akasababisha nini, atahesabika mwanamke huyu amejiua mwenyewe, amejiua mwenyewe. Na Uislamu umetukataza wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijitumbukize katika maangamivu kwa mikono yenu. Kwa hili lina angalizo pale ambapo dawa hizo zitakuwa hazina madhara. Hal yajuzu lilmar'ati istimalu dawa liman'i alhaidh fi ramadhana au la? Waliulizwa wanawachuoni, je, hivi yafaa kwa mwanamke kutumia dawa kwa ajili ya kumaliza dawa ya kuzuia damu ya ada au haifai? Wakasema yajuzu an tastamila almar'atu adwiyata fi ramadhana liman'i alhaidh, inafaa kwa mwanamke kutumia dawa mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo zinatumika kufanya nini? Kuzuia mzunguko wake. Idha qarrara ahlul khibra, lakini kwa sharti pale watu wa wenye khibra, wazoefu, madaktari bingwa watakapo mridhisha huyo mwanamke kwamba hazina mazoea, hazina madhara, hazina madhara. Lakini wasiwe madaktari bingwa tu, wawe madaktari bingwa lakini al-umana, walio waaminifu, walio waaminifu, sio madaktari ambao wanakula dili na wauza madawa ili dawa zao zifanye nini? Ziuzikane. Lazima awe muaminifu pia. Lakini pia zikawa hazimdhuru huyo mwanamke. Zinaweza zikawa dawa daktari kasema hazimdhuru mwanamke, na daktari tunamwamini, lakini katokea wewe zinakudhuru, wewe zinakudhuru, achana nazo, huruhusiwi wakati huo. Katika mambo ambayo ni halali, istimalu ibrati al-insulin li ashabi as-sukar, kutumia sindano ya insulin. Insulin ni moja kati ya sindano zinazotumiwa na watu wa sukari. Ima mtu ana tatizo la sukari ya kushuka au ya kupanda. Kwa mtu anaenda labda sukari imepanda, anaenda anapigwa hiyo sindano, sukari inafanya nini? Inashuka. Na hii ni sukari pale inapokuwa imefikia katika hatua mbaya. Kwa hiyo sindano hii, je, mtu akiwa amefunga anaruhusiwa? Lakini ipo sindano nyingine inayoitwa binsulin, sijui watu wa udaktari wanajua huko, ambao sindano hii inakuwa kazi yake ni kushusha homa, kushusha homa. Je, hii inafaa? Istimalu ibri albinsilin allati dhiddu alhumma jaiz lisaim, ambayo inazuia homa, inashusha homa, inafaa kwa mfungaji. Liannaha la tufattir, kwa sababu haifunguzi. Idh hiya laysat aklan wala shurban wala bimaanaha, kwa namna ambavyo sindano hiyo sio si kwa haisimami badala ya chakula wala kinywaji, wala haiko katika maana ya kula wala kunywa, ambayo ni sindano ya maumivu.
Na kinga, sindano ya maumivu au kinga, si mnazijua eh? Je, inafaa kusafiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani atakapokuwa mtu ana mahitaji ya kufanya hivyo? Jawabu, naam, inafaa. Lakini katika mambo ambayo yanaruhusiwa kuunganisha saumu kuanzia daku mpaka daku, daku mpaka daku, je, inafaa? Hili nalo nimeleta kwa angalizo tu. Wapo wanaochuoni walioruhusu kama vile Imamu Ahmad na wengineo, na lina taratibu zake za kisheria. Nimeleta tu kama kidokezo. Kutumia sijui niite nini, kuna aina fulani ya kama vile hina tufanye au piko na mfano wake, lakini ambayo Kiarabu wanaita al-khidab. Al-khidab ni mtu kupaka kama vile piko, ni vitu ambavyo visivyoweka tabaka katika mwili, visivyoweka tabaka katika mwili. Je, inaruhusiwa? Na tukisema tabaka ni vitu ambavyo vinazuia kuingia maji katika ngozi, maji kufika katika nini? Katika ngozi. Wa hadha lianna alkhidaba laysa aklan wala shurba. Hii inaruhusiwa. Hii inafanya nini? Inaruhusiwa, kama vile hina mtu kujipaka katika mwili wake na piko kama haiweki tabaka na mfano wa hivyo, kwa sababu si kula wala kunywa. Wala fi maanahuma fala yakunu min almufattirat, wala haviko katika maana ya hivyo, na wala haviingii katika nini, katika vitu vyenye kufunguza. Kinachofuata sasa kwa haraka haraka, kwa sababu leo ndo twazifunga semina zetu, ni vitu vyenye kuharibu saumu. Vitu vyenye kuharibu saumu. Baada tumeona hivyo vinaruhusiwa, lakini hebu tuone sehemu ya vitu ambavyo vinafanya nini, vinaharibu. Ikiwa mtu atavifanya saumu yake inaharibika, ambapo lugha ya kisheria vinaitwa mubtilatu siyam, mubtilatu asiyam, vibatilishi vya saumu. Jambo la kwanza, aljimau amdan, kufanya tendo la ndoa kwa makusudi. Kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa nini? Kwa makusudi. Annahu min mubtilati siyam wa hadha bil ijma', kwamba kufanya tendo la ndoa kwa makusudi ni katika vibatilishi vya saumu kwa makubaliano ya wanawachuoni. Anna aljimaa fi nahari ramadhana min almubtilati lisiyam, min almubtilati asiyam, ni katika vitu vyenye kufanya nini, vyenye kubatilisha saumu. Kwa mtu akiwa amefunga alafu akashiriki tendo la ndoa, ni saumu yake inakuwa imebatilika, na hapo yanakuja mambo ya kafara na mfano wa hivyo, na kama utaratibu wa sheria ulivyoweka. Ima kufunga siku 60 kama uwezi, kulisha maskini 60. Mbili, khuruju almani amdan, ni mtu kujitoa manii kwa makusudi. Kujitoa manii kwa makusudi, wazee wa kujichua. Ukiwa umefunga ukifanya kitendo hiko, saumu yako imeharibika. Atilia mbali masturbation ni haramu, sawa jamani, ni haramu na ni katika vitu ambavyo vinapelekea mtu kupata madhara makubwa sana, madhara makubwa, na si makamu yetu sisi kutaja hapa. Wa min khuruji almanii amdan istikhdamu alada sirriya, na miongoni mwa kujitoa manii ni kutumia ada sirriya ambao wanaita wanaochuoni ambao ni nini? Alistimna. Wa hiya alistimna bilyadi, mtu kujitoa manii kwa mkono, au bitafakuri, au kwa kufikiria. Yani kuna mtu anaweza akakaa ima ni chumbani kwake akawa anafikiria, anamfikiria kama ni mwanamke anamfikiria, anamfikiria mpaka anajitoa manii. Hii inamfunguza na saumu yake inakuwa imebatilika. Au bilfirash, au kwa godoro, mtu kukaa kwenye godoro. Yani ni aina nyingi sana wanazitumia vijana. Ila ghairi dhalika min alwasaili almuharrama, na nyinginezo katika njia ambazo zilizoharamishwa, haifai zote aina hizi hazifai. Naona mnacheka, mnajua. Tatu, Al-aklu washurbu amdan, kula na kunywa kwa makusudi. Katika vitu vyenye kubatilisha saumu ni kula au kunywa. Kwa nini? Kwa makusudi, na hii ni kwa makubaliano ya wanawachuoni. Tupo eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema saumu tunatakiwa sisi, anasema wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Tumeamrishwa sisi kufunga kuanzia ule wakati kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Allah amesema atimmu siyama ila al-layl, timilizeni saumu, yani endelezeni kufunga mpaka mwanzoni mwa usiku. Mwanzoni mwa nini? Mwa usiku, ambapo ni kuzama kwa jua. Hii ni aya. An Abi Hurairata anin Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema nini? Ambayo ni hadithu al-Qudsi. Mtume Allah anasema as-saumu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayeilipa. Yada'u shahwatahu wa aklahu wa shurbahu min ajli, Muislamu atakayewacha matamanio yake na kula kwake na kunywa kwake kwa ajili yangu. Wasaumu junnatun, na saumu ni kinga. Walisaimi farhatani, na mfungaji ana furaha mbili. Farhatun hina yuftir, furaha ya kwanza ni pale anapofuturu. Wa farhatun hina yalqa rabbahu, na furaha ya pili ni pale anapokutana na Mola wake. Wala khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min ri'il miski, na kwa hakika bila ya shaka kabisa harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha mfungaji inapendeza zaidi kwa Allah kuliko harufu ya miski. Lakini harufu mbaya ambayo imefanya nini? Inatokana na kukaa na njaa kwa muda mrefu, sio harufu mbaya kwa kutopiga mswaki. Hiyo harufu mbaya hata Allah haipendi harufu mbaya hiyo. Katika mambo ambayo yanabatilisha saumu, bal'u dawa an tariqi lfami dhakiran li saumihi, ni mtu kumeza dawa kwa kupitia kinywa chake, lakini hali ya kuwa anakumbuka kwamba yeye amefunga. Hii inabatilisha saumu. Qatratul anf, matone ya pua. Matone ya pua, yani zile dawa zinazowekwa kupitia nini? Puani, za matone, zinadhani mnazifahamu. Hii pia inabatilisha saumu, lakini ikiwa ni kwa sikioni ama machoni, haika katika mdomo, hayakufika katika mdomo, hayakufika katika ile nini mpaka wa nje, kwa maana hayakufika katika nini, katika mdomo. Bal tanzilu min dimaghihi fatadhhabu ila jawfihi. Kuna aina ya kwanza ya makohozi yenyewe hayafiki katika mdomo, menyewe yanatoka, kwa sababu makohozi ni uchafu unaotoka kwenye ubongo wa mwanadamu. Kwa hiyo sasa kuna makohozi ambayo yanatoka moja kwa moja yanaenda tumboni, haya hayahusiki, haya hayahusiki. Fala tuaddu mufattiratan, haya hayahesabiki kuwa ni yenye kufunguza. Wa hadha qaulu al-aimma al-arba, na hii ndio kauli ya wanawachuoni maimamu wanne. Ama aina ya pili ni antasila ila alfami thumma yabtali'aha, ni yale makohozi yanafika sasa mdomoni kisha anayameza. Wa fihi kaulani, na hapa kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza yufattir, kwamba yanafunguza, na kauli ya pili la yufattir, hayafanyi nini? Hayafunguzi. Ibn Uthaymeen anasema bal'u nakhama au nukhama haramun ala saim, kumeza makohozi ni haramu kwa mfungaji, wa ghairi saim, na kwa asiye mfungaji. Yani ukiwa umefunga ni haramu Na ukiwa hujafunga ni haramu. Kwa hiyo masala ya kukaa afu una meza, yani kila saa ni kuna mtu yuko hivyo, yani kila saa yeye ana meza wala hatemi. Wadhalika liannaha mustakdharatan, kwa sababu ni uchafu, makozi ni uchafu. Wabiha wa anasema na makozi hayo yanafanya nini? Yanabeba tahmilu amradan kharajat min albadan, yanabeba maradhi mengi ya aina tofauti tofauti yaliyotoka katika nini? Katika mwili. Faidha anasema utakapoyarejesha hayo makohozi ila almaida, katika nini? Faidha ruttaha ila almaida qad yakunu fi dhalika dararun alaik, utakapoyarejesha hayo makohozi kwenye tumbo lako huenda yakapatikana kwako madhara makubwa. Lakini tataakadu ala saim, lakini jambo hilo linakuwa linafanya nini? Linatiliwa mkazo sana kwa mfungaji. Liannaha tufsidu saumahu, kwa sababu linaharibu nini? Saumu yake. Alqai'u amdan, katika mambo yenye kuharibu saumu ni kujitapisha kwa makusudi. Kuna mtu yani yeye yani anaona ni sifa yani tumbo sijui vitu gani sijui nini mpaka ajitapishe yani. Qala al-Hafiz amma al-qai'u fadhahaba al-jumhuru ila at-tafriqati baina man sabaqahu fala yuftiru wa baina man ta'ammadahu fayufattiru. Ama matapishi, jumhur na wanawachuoni wengi wameenda katika kutofautisha baina ya matapishi yaliyomtangulia mtu, yani yaliyotoka menyewe, na matapishi ambayo mtu ameyalazimisha. Yale yaliyotoka menyewe hayafunguzi, na yale yaliyoyalazimisha mtu yanafanya nini? Yanafunguza. Wanakala Ibn al-Mundhir al-ijma' ala butlani as-sawmi bita'ammudi al-qay. Ibn al-Mundhir amenukuu makubaliano ya wanawachuoni juu ya kuharibika saumu kwa mtu kujilazimisha kufanya nini? Kutapika. Katika mambo ambayo yenye kubatilisha saumu, shurbu dukhan au tambul au aljirak au aljarak au aljirak, kuvuta sigara au shisha au tambul. Tambul si mnajua na shemeji zao, mirungi, sijui vitu gani, vote hao nini haifai. Ugoro, wote hawa ni shemeji zake sigara. Kwa hiyo hairuhusiwi mtu kufanya nini? Kufanya hivyo, kuvuta sigara au mfano wa sigara. Tumesema shisha, nini, tambu, mirungi, sijui nini, vyote hivyo. Inna shurba dukhan haramun alaika fi Ramadhan wa fi ghairi Ramadhan, kuvuta sigara ni haramu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Wa fi laili wa fi nahari, usiku na mchana. Qala Dr. Hassan Shamsi, asema dokta huyu Hassan, ajmaa alfuqaha qatiba ala anna at-tadkhina yufsidu siyam, wanawachuoni wote wamekubaliana juu ya kuwa kuvuta sigara kuna mfunguza mfungaji. Liannahu mimma yadkhulu aljawf barida wa ikhtiyar almudkhin, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaingia katika nini? Katika tumbo, lakini pia kwa matakwa ya nani? Ya mvutaji. Wa khasa anna dukhana maddatun hissiya, na hasa hasa moshi ni kitu chenye kuonekana, yani kinapoingia unahisi sawa. Tadkhulu ila aljawf, moshi unaingia wapi? Tumboni. Wayura atharuhu min tabaqati an-nikotin, sawa.
Na athari yake inaonekana, ile nikotini yake inafanya nini? Inaonekana, sio? Allati tatawaddau ala almajari atanfisia wa ghairiha, ambayo inapenya na kupita katika nini? Katika ile mishipa ya nini? Ya pumzi, mapito yale ya pumzi za mtu. Wa maqsudu siyam, na makusudio ya saumu, hirmanu linsan min shahwatai albatni walfarj, na makusudio ya saumu ni kumzuia mtu kutokana na matamanio ya aina mbili, ya tumbo na utupu. Sawa. Walmudkhin, na mwenye kuvuta sigara tupo, au mudakhin, mwenye kuvuta nini? Sigara. Yuqaddimu ala shurbi dukhan bishahwatin wa nahmin wa shaghafin. Sawa, yakdumu ala shurbi dukhan bishahwatin wa nahmin wa shaghafin, huwa mara nyingi anaharakia kuvuta hiyo sigara kwa matamanio na pupa. Yani mvutaji sigara yuko radhi akose tende, akose maji, akose nini, apate sigara. Yani mvutaji sigara ukija na vitu viwili, ile jua linazama, ukampa sigara, ukamwambia chagua baina ya sigara na tende, atachagua sigara, atachagua sigara. Labda awe hajakuzoea ataona aibu, lakini kama akakuzoea haoni haya kabisa. Apige kwanza mbili tatu ndo asukutue aje kuswali magharibi. Akimaliza ile kufuturu utamwonea huruma, kama vile nikafunguliwa alikuwa gerezani. Sasa haya, sasa hii ni haramu nje ya saumu na ndani ya saumu. Katika mambo ambayo ni yanabatilisha saumu, mtu kuvuta moshi wa udi, moshi wa nini? Wa udi, hali ya kuwa anajua tena anakumbuka kwamba yeye kafunga na anajua ni haramu. Na haya takatisha katisha kulingana na muda wetu. Katika vitu vyenye kubatilisha saumu ni mwanamke atakapoingia katika siku zake, ada yake ya mwezi au damu ya uzazi. Qala al-Imamu an-Nawawi la yasihu saumu al-haidh wan-nufasa, haisihi saumu ya mwenye hedhi wala aliye na damu ya uzazi. Wala yajibu alaihima, na wala si wajibu kwa wao. Wa yahrumu alaihima, na inakuwa ni haramu kwao. Wayajibu qadauhu, na ili yao hiyo. Wale ambao wanasema inafunguza, Imamu Nawawi anasema waqala jama'atun min alulama, wamesema wanawachuoni katika wamesema jopo katika wanawachuoni, alhijamatu tufattiru wa huwa qawlu Ali, hijama chuku inafunguza, na ndio kauli ya nani? Ya Ali bin Abi Talib wa Abi Huraira na Abu Huraira wa Aisha wal Hasan al-Basri wa Ibn Sirin wa Ata wa ghairihim, wa huwa tarjihu Sheikh al-Islam wa Ibn al-Qayyim, na ndio tarjihi na ndio kauli yenye nguvu kwa Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim. Wa kadhalika al-lajna ad-daima liqauli an-nabii sallallahu alaihi wasallam aftara al-hajim wal mahjum, amefungua mfanyaji hijama na yule mfanyiwaji, mpiga chuku na mpigiwa chuku, wote wamefanya nini? Wamefungua kwa mujibu wa maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio kauli yenye nguvu jamani. Lakini isipokuwa huyu mpigaji chuku huyu atakapokuwa anafanya hiyo chuku kwa mdomo atakuwa amefungua. Lakini ikiwa hiyo chuku yeye anawafanyia watu kwa vifaa vya kisasa, yeye hajafungua. Yeye hajafanya nini? Hajafungua. Mmenielewa jamani? Kwa sababu chuku zimegawanyika, kuna wale wanaovuta hivi na mdomo, zile za kienyeji zile. Lakini sasa hivi kuna vidude dude, unaenda unachano chano, unawekewa kinanyonya chenyewe. Viko vifaa vya kisasa. Ikiwa chuku ya kisasa, atakayekuwa amefungua ni yule mfanyiwaji, yule anayefanya hajafungua. Alfasdu, katika mambo ambayo yanaharibu saumu ni upasuaji. Nini? Upasuaji.
Ikiwa mtu na hii ni aina fulani ya upasuliwaji, lakini kiufupi operation inamfunguza nani? Mfungaji. Mtu atakayefanyiwa operation amefungua. Na hapa kuna maneno mengi ya wanawachuoni, na sisi si muhimu sana, lakini muhimu ni maarufu pia. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapinga kwamba ukifanyiwa operation haujafungua. Katika mambo ambayo yanafunguza ni sahabu dami alkathir, ni mtu kutokwa na damu nyingi, kumiminikwa na damu nyingi. Umeumia jeraha ambayo likatoa damu nyingi, wewe unakuwa umefungua. Lakini kwa angalizo, ikiwa hiyo damu nyingi itakuwa inampelekea mtu kupatwa na hali ambayo anaoipatwa aliyefanya hijama. Aliyefanya hijama katika hali anayoipata ni kupata dhaifu albadan, sawa, wahtiyajuhu lilghadha, lakini pia na kuhitajia chakula. Ikiwa huyu aliyetokwa na damu nyingi itamhitajia hilo, basi atakuwa amefungua. Lakini kama atakuwa hahitajie chakula wala haipelekei unyonge, udhaifu wa mwili, hajafungua mtu huyu. Mnanielewa vizuri? Kwa hapa paeleweke vizuri, isije kuwa umejikwaa umetoka damu kidogo ukasema mimi sijafungua, mimi nimeshafungua tayari. Lakini katika watu ambao pia wanafungua saumu zao zinaharibika ni ghasilu alkala au alkila, yani yule anayesafishwa figo. Kuna watu wana matatizo ya figo, figo zao zimefeli. Huyo anahitajika kwenda kusafishwa figo kila siku. Kuna wengine sawa. Kwa ile siku ambayo atakaenda kufanya nini? Kusafishwa figo, mtu huyu anakuwa amefungua, saumu yake inabatilika kwa kitendo kile. Kwa nini? Kwa sababu anayesafishwa figo, mnajua anafanywa nini? Au wale wanaosafishwa damu, si ndio? Kusafishwa damu, yani wale wenye matatizo mbalimbali, na nyie ni maarufu kwenu. Ibn Uthaymeen anasema walghasilu yukhraju damu wa yunadhafu wa yuadu ila albadan. Sawa, ni kitendo, ni mtu anafanyiwa, inatolewa damu yake, anabakia yeye kwenye mashine, yeye anabakia kwenye nini? Kwenye mashine, inatolewa damu kisha inasafishwa, alafu inafanya nini? Inarejeshwa. Lakini Sheikh anasema lakin akhsha an yakuna min hadha alghasil mawadin mughdhiya tughni anil akli washurb. Sawa? Huenda na nachelea kuwepo katika hivi vinavyotumika kusafisha. Sawa? Hizi chemicals zinazotumika kufanya nini? Kusafisha. Anasema nachelea na ninahisi kunaweza kukawemo kuna nini? Kuna aina fulani ya chakula, na ile damu ikirejeshwa ikampelekea mtu kutotaka chakula wala kunywa, kwa sababu anakuwa ameshafanya nini? Ameshakipata kupitia vile vinavyotumika kusafisha. Fa in kana al-amru kadhalika, ikiwa itakuwa hivyo, fa innaha tufattir, kitendo hiki kinafunguza. Wa inaidhin idha kana al-insanu mubtala bidhalika abada ad-dahr, na wakati huo atakapokuwa mwanadamu ametahiniwa na Allah kwamba yeye ana tatizo hilo, lazima asafishwe damu yake muda wote, yakunu mimman yamradu maradan la yurja buruhu, ataingizwa katika kundi la wale ambao wanaugua maradhi yasiyotarajiwa kupona. Fayut'imu an kulli yawmin miskina, huyu yeye hatotakiwa kufunga, badala yake atamlisha kila siku moja katika siku zake zile za kufunga maskini mmoja. Wa amma idha kana fi waqti dunan akharin fayuftiru anasema ama itakapokuwa yeye anafanyiwa hiki kitendo katika siku fulani, labda kwa wiki mara moja au kwa wiki mara mbili, basi ataziacha zile siku ambazo anafanya nini, anafanyiwa.
Hizi siku zingine atafanya nini? Atafunga. Ama itakapokuwa hizo kemiko ambazo zinatumika kufanya nini? Kusafisha hiyo damu, zitakapokuwa hazina chochote katika nini? Katika virutubisho vya mwili, tutumie Kiswahili hiko, virutubisho vya mwili, lakini chenyewe tu lakini vyenyewe vinasafisha tu damu na kuiacha safi. Wakati huo huyu mfungaji huyu mwenye kufanyiwa kitendo hiki hatakuwa ni mwenye kufungua, hivyo ataruhusiwa kufanya nini? Kutumia akiwa amefunga na hata kama hajafunga. Lakini katika vitu vyenye kubatilisha saumu viko vingi na muda umetutupa mkono, tutosheke na hivyo, kama vile kutoa damu kupitia mshipa mkubwa, lakini pia kutumia sindano za chakula, mtu aliofunga haruhusiwi, saumu yake inabatilika. Lakini yule ambaye hakulaza nia ya saumu, na tushaona hili, lakini kukata nia, kuondokewa mtu na akili, lakini kuritadi, saumu ya asiyefunga, yani wale mahujaji wale ambao wanakuja Ramadhani tu, yani tuna mahujaji wa Ramadhani, yani swala yake Ramadhani mpaka Ramadhani, japo tukiwaita hivyo wanachukia, lakini ndio ukweli kwamba Ramadhani utaona humu misikiti inafanya nini, inajaa, wanafanya tawafu, ikisha Ramadhani wanaondoka zao. Kwa hiyo saumu ya asiyefunga, au wengine wanachagua baadhi ya swala, ni swali isha tu, yani swala yake ni isha tu, kwa sababu aje kunuia basi aondoke. Saumu ya asiyefunga, yani mtu ambaye haswali, alafu akawa amekidhi vile vigezo vya kuhukumiwa kuwa ni kafiri, saumu yake haikubaliki na inabatilika. Na haya atakayefunga kwa ajili ya watu ni katika vitu ambavyo vinapelekea saumu yake kubatilika. Lakini pia atakayefunga na hali ya kuwa ni mnafiki, yani unafiki mkubwa, anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri, huyu naye saumu yake haikubaliki. Kadhalika pia atakayekuwa anasali na hali ya kuwa anafunga na hali ya kuwa ni mshirikina, ushirikina mkubwa. Na hapa kuna vitu vingi nilihitaji kuvizungumza, muda tu umetutupa mkono na ni siku ya mwisho, kwamba kuna watu wanafunga lakini ni mshirikina, mganga, awaagua watu, yani achinja chinja mavichinjo ya ajabu ajabu, yani hizi kuku kuku kwake hazikatiki, yani sijui kuku mwekundu sijui vitu gani, huyu yote huyu au yule anaenda kufanyiwa vitu hivyo. Yani utawashangaa Waislamu, mshirikina mpaka ndani ya Ramadhani. Yani mpaka ndani ya Ramadhani mtu anafunga lakini mshirikina, anavaa mahirizi, anafanya mambo ya ajabu ajabu, makafara ya ajabu ajabu. Hizi nyumba zina siri nyingi, watu wanafikia mbuzi wazima wazima, watu wanafikia kuku wazima wazima kwenye majumba yao. Mtu anaona kwamba ndo nyumba italii itakuwa na ulinzi na nini, lakini nyumba yenyewe maskini haishi matatizo kesho, kila siku latoka ile ingia ile. Kwa hiyo atakayefunga na hali ya kuwa ni mshirikina, saumu yake haikubaliki na inabatilika. Na atakayefunga hali ya kuwa ana nadhiri, yeye kazi yake kunadhiria kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu naye saumu yake inakuwa ni yenye kuharibika. Mpaka hapa ndugu zanguni, tunakuwa tumemaliza mambo muhimu yanayofungamana na ibada ya saumu. Muhimu sana Muislamu kuyajua, na alhamdulillah tumejitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu. Tulibakisha kitu kimoja tu ambacho cha muhimu. Inshallah tukija kupata nafasi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuja kuambizana makosa ya wenye kufunga, makosa ya wenye kufunga, mambo mengi ambayo wenye kufunga wanayafanya lakini ni makosa. Uislamu haujatufundisha ima kufunga kistaili hiyo au mfano wa hivyo. Na kwa tuachie nafasi ya maswali. Hapa nina swali.
Swali zuri kwamba inafaa mtu ambaye ana udhuru wa kisheria wa kutokufunga kushiriki tendo la ndoa na mkewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Inafaa, inaruhusiwa. Sawa jamani, kwa sababu utakaporuhusiwa kutofunga ina maana umeruhusiwa na yote yale ambayo yalikuwa yameharamishwa ndani ya nini, ya saumu. Sawa jamani. Hili swali lako la pili wanawachuoni wametofautiana. Inshallah wewe unakuja darasani unikumbushe, nitakuja kulizungumza hili, lakini lina khilafu kubwa kubwa kubwa. Lakini ashharul aqwal kwamba ile inamuhusu mwanamume, kwamba je, wameshiriki tendo la ndoa kwamba mwanamume na mwanamke mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, ile kafara inamuhusu mwanamke tu, inamuhusu mwanaume tu au wote wawili? Wapo wanaochuoni waliosema inawahusu wote wawili, wapo wanaochuoni waliosema inamuhusu mwanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamume ndio kiongozi, mwanamume ndiye kiongozi, mwanamke ni kama katezwa nguvu. Si mnanielewa vizuri? Kwa zipo maneno ya namna hiyo, lakini insha Allah nakumbuka hata niligusia gusia kwenye wakati tunasoma kitabu Asiyam, nilieleza haya pia. Na kuna swali nyingine, wakina mama mnaruhusiwa kuandika mkawapa watoto wakaleta. Nadhani hakuna maswali mengine. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kusikia maneno na kufuata uzuri wake. Nizidi pia kutoa shukurani kwa vyombo vyetu vya habari kwa kuendelea kuitikia wito wetu, na kwa kweli mmetuliwaza, na Allah subhanahu wa ta'ala tuendelea kusema maneno yale yale kwamba ajalie ihsani yenu hii na wema wenu huu ni miongoni mwa vitu ambavyo vitazidisha uzito katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama. Na kama mlivyotangaziwa kwamba darsa hizi na semina hizi ziko katika mitandao ya kijamii. Ukiandika tu Adelink Online TV utazipata, au Alkhairi Online TV utazipata hizi darsa. Kwa hiyo kama kuna pahala ulipitwa, ziko mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna pahala popote ulipitwa au hujaelewa, unaweza ukaenda huko kwenye YouTube ukaandika mitandao hii nini, linki hizi, ukafanya nini, ukapata darsa hizo mwanzo mpaka mwisho, ukawa unakariri ili ufunge Ramadhani yako ukiwa unaijua. Lakini pia usiishie wewe tu, kama una ndugu yako mwingine kumrushia kama ni linki nini ajue, na yeye ajifunze, na utakuwa katika moja kati ya watu ambao wanahesabika wamemuelekeza mtu katika kheri. Na Mtume anasema mwenye kumuelekeza mwenzake katika jambo la kheri anakuwa ni kama na yeye amefanya. Kadiri atakavyofanya ndivyo na yeye atakavyolipwa. Kwa hiyo tusisite darsa hizi popote mnapozisikia, mnapoziona, kushiriki, ili Ramadhani imebakia mpaka sasa siku 7 au 6 mpaka sasa. Kwa hiyo bado tuna wiki moja. Ukikariri kuzifuatilia hizi video na nini, utajikuta unajua mambo mengi sana kuhusiana na nini na saumu. Tumeanza historia ya saumu mpaka sasa tumefika sasa umeiharibu saumu. Kwa nini tumefundishana mpaka hivi? Ili tujue nini saumu na tujue vihatarishi vya nini vya saumu, tusije tukaviingia. Tangazo tu kwa kina mama, wale wawakilishi walioko hapa, darsa yenu haijafungwa, itaendelea, lakini isipokuwa tu itakuwa ni kuanzia asubuhi, kuanzia Jumatatu ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, darsa yenu itakuwa ni wakati wa asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kamili, ili kutoa fursa watu wakajiandae na mambo ya iftari na mfano hayo. Kwa hiyo tumeona tukiweka jioni itakuwa ni ngumu kwenu.
Lakini fursa hii muwahamasishe wamama wenzenu. Ramadhani ya mwaka jana walillahi alhamdu tulipata wamama wengi sana, hatujui ya mwaka huu, kwa sababu miaka yote iliyofuatana tunapata wanafunzi wengi. Kwa hiyo wahamasisheni wamama wenzenu waje kujifunza walau ndani ya huu mwezi mmoja, watoke na kiasi fulani katika dini yao wanakijua. Kwa hiyo msiishie nyie tu kuja nyie na wenzenu mnawaacha wanaendelea kufanya mambo mengi, kwa sababu Ramadhani mara nyingi watu wengi hawajishughulishi sana, wanakuwa wako majumbani ili kujibidisha na mambo mbalimbali. Kwa miongoni mwa mambo ambayo natakiwa tujibidishe nayo ni kutafuta ilmu na kupata ladha ya elimu. Mkishapata tu ladha, wewe hatutokusukuma kuja tena hapa, wewe mwenyewe utakuja. Kwa hiyo insha Allah fursa hii nimeona nikwambieni, na kiongozi yuko pale, mama yetu, mnaweza mkamfuata akakuelekezeni taratibu zetu zinakuwaje na tunasomea wapi, kwa sababu wenyewe ni wenyeji hapa na mambo yanakuwaje na tunasoma nini na nini, yeye anajua. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.